Tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na hiyo, zaidi ya wakazi 4,000, wengi wao kutoka eneo la Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu anakotoka Rais mteule William Ruto, wanatarajiwa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kesho Jumanne. Idadi hiyo ikiwa ni miongoni mwa zaidi ya Wakenya 60,000 wanaotazamiwa kuhudhuria sherehe hiyo. Mwanahabari wetu Mbaruk Mwalimu anaripoti zaidi.
Siku moja tu baada ya Evelyn Chepkemei na Eunice Tabut kuanza safari kwa miguu kutembea kilomita 346 kutoka Uasin Gishu hadi Nairobi kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa Ruto na Gachagua katika uwanja wa michezo wa Kasarani, hatimaye wamewasili Nairobi. Mapema leo Jumatatu, kundi jingine la wakazi wa Uasin Gishu lenye zaidi ya watu 1,000 limesafiri kuja hapa Nairobi, ila wakati huu tofauti na awali, wakazi hao wametumia mabasi kusafiri. Mabasi takriban 50 yameonekana yakipiga foleni katika shule ya msingi ya Uasin Gishu tayari kuwasafirisha wakazi ambao walikuwa wamejiandaa wakisema liwe liwalo, lolote litakalokuwa, lije lijalo, lolote litakalokuja, almradi waandikishe historia kwa kuhudhuria hafla hii ya kihistoria ya kuapishwa kwa mmoja wao, Rais mteule William Ruto, hata ikilazimu kutembea kwa miguu hadi jiji kuu.
Nimeona ni vyema leo nikaweze kuungana pamoja akiswearing in. So leo mi sijaienda Nairobi, lakini yeye ndiye ameniamsha, nimelala hapa kwa sababu amewahi kuja kutufanyia biashara, ndiposa leo hivi sasa tutafika Nairobi.
Nimeona niende Nairobi kwa maana miujiza ambayo imefanyika kwa mtoto yetu ambaye yeye ni jirani yetu, Bwana William Ruto president.
Wakubwa kwa wadogo, insi hao wanaotoka kilipozikwa kitovu cha Ruto hawangeweza kuficha furaha yao ndani ya mabasi haya, huku wakiimba nyimbo za sifa na kumsherehekea mwanao kufuatia ushindi wake kwenye kinyang'anyiro cha urais.
Na ni ukweli kwamba Mungu alipanga, na leo tunaenda kuhitimisha yale ambayo tulifanya tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hivyo tuna furaha nyingi sana kabisa.
Leo naenda Nairobi kufurahia president wangu wa tano bwana William Ruto Samoei. Yeye ni mtu wa ukweli, yeye ni mtu wa haki kwa Mungu, na nashukuru Mungu ni kwa sababu amempa huyo nafasi.
Kwake Jonathan Koech anayetoka kijiji kimoja na Ruto, furaha yake ya pekee ni kushuhudia Ruto akilishwa kiapo cha kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya Jumanne.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo nafasi ambaye mtoto wetu amepigania mpaka amepata.
Kwa wengi nao, hii itakuwa mara yao ya kwanza kabisa kutoka Eldoret kuja Nairobi.
Leo ni furaha. Mimi sijatoka Eldoret. Hii ni mara yangu ya kwanza kutoka kwa hii barabara. Mwisho yangu ni Eldoret tangu nizaliwe, lakini niliposikia Rais William Ruto amechukua, basi nimesema leo lazima nifike.
Mbaruk Mwalimu, KTN News.
Chambelecho wahenga mcheza kwao hutuzwa. Tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo matarajio makubwa kutoka kwa wananchi yanawakabili Rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, hasa kuhusiana na kutimizwa